Wachezaji mbona mimi naona ni walimu tu wamebadilika. Kwa hiyo mwalimu anakuja na mbinu hii, kuna mwalimu ambaye aliondoka aliacha mbinu hii. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo hamna tatizo lolote lile. Sisi kama wachezaji tunafuata mbinu za mwalimu ambayo alikuwepo sasa ili kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja mbele. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Nahisi mwalimu yupi alikuwa sahihi kwenu au ni bora kwenu kati ya aliondoka na huyu wa sasa?
Mimi jambo hili siwezi kuzungumzia kwa sababu viongozi ndio wanajua mwalimu yupi alikuwa sahihi, yupi alikuwa sio sahihi. Siwezi kuzungumzia mimi kwa sababu mimi ni mchezaji tu. Mimi nafuata mwalimu wote ambao anaokuja, nafanya naye kazi.
Feisal, pengine tuseme kutolewa katika michuano ya CAF Champions League kwa namna moja au nyingine kiliweza kuwatoa mchezoni kama wachezaji.
Hatujatoka mchezoni. Hatujatoka mchezoni kwa sababu yale ni mashindano makubwa. Kwa hiyo tumepoteza, tumejipanga upya, tumerudi katika ligi ili mwakani tushiriki tena katika Champions League.
Mashabiki wanauliza Feisal ambaye alianza msimu uliopita na huyu ni kama tofauti sana, au mengine tuseme ni mapema sana michezo miwili, lakini bado yale ambayo tulizoea kuyaona msimu uliopita bado hatujaona mpaka sasa hivi.
Mimi sipo tofauti au unaona mimi nipo tofauti? Sipo tofauti, nipo vile vile. Bado mapema, ligi bado ndo kwanza imeanza mechi mbili, kwa hiyo acha tuone mbele itakuwaje.
Msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu. Kwa msimu huu plani ipoje?
Ya pili, mbona tupunguza bwana?
Ya pili, nafasi ya pili. Kwa msimu huu plani ipoje?
Msimu huu tunatamani kwenda au tunataka kufanya pale tulipoishia tuendeleze zaidi, kwa sababu msimu huu tumepanga zaidi kwenda kugombania ubingwa. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kama wachezaji tutajipanga vizuri ili michezo ambayo inakuwa mbele yetu tufanye vizuri.
Pengine tukiangalia competitor wenu wakubwa ni Yanga pamoja na Simba Sports Club. Kwa namna moja au nyingine mkiwaangalia wanawapa ushindani kiasi gani nyie kama Azam FC?
Ligi kuu ina mechi 30, si ndio? Mechi zote sisi kwetu sisi zinakuwa timu yote ambayo tunakutana nayo inakuwa inatupa ugumu. Kwa hiyo ni muhimu sisi wenyewe tu kujipanga vizuri na kwenda kupambana tukiwa uwanjani. Sio Simba, sio Yanga. Najua ni wapinzani ambao wagumu sana na wanatupa changamoto kubwa sana, na mechi na wao ambao tukutana nao zinakuwa mechi ambazo ni ngumu. Kwa hiyo mechi yote ilikuwa mbele yetu inakuwa ngumu, lakini sisi ni muhimu kwenda kupambana, hakuna kitu kingine chochote kile.
Msimu uliopita tulimshuhudia Feisal Salum, ukimtoa Stephane Aziz Ki, yeye ndo anaweza tukasema alifuata kuwa top scorer. Msimu huu tutegemee nini kwako Feisal? Yale magoli uliyofunga yataongezeka zaidi?
Yataongezeka, siongezeka, yataongezeka. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu ili kuipambania timu yangu. Lakini zaidi ninachoangalia kwamba timu yangu inapataje matokeo katika michezo ya mbele. Siwezi kujiangalia mimi zaidi. Naangalia sana timu yangu ili kupata matokeo. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Okay. Swali lingine?
Tumeongea na Blanco, amesema kwamba Tanzania mchezaji anayemwona yeye kwake ni bora zaidi ni Feisal. Wewe unazungumzaje kauli ya Blanco?
Najisikia faraja kama mchezaji. Najisikia faraja kama mchezaji na ananifanya niendelee kupambana zaidi. Hata yeye ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ni striker mmoja ambaye ni mzuri na anapambana. Naona tu mazingira ambayo ya ligi kidogo yanampa shida, lakini ni mchezaji mzuri na atafanya makubwa katika Azam FC.
Fei, Azam ukisikiliza Watanzania na wapenda soka hawaipi nafasi ya kuchukua ubingwa. Mara kadhaa wanasema labda nafasi ya pili ama nafasi ya tatu. Ninyi kauli hiyo mnapoisikia wachezaji huwa inawapa kitu gani kichwani?
Sisi kama wachezaji inakuwa inatupa changamoto kubwa, lakini huwezi kumzuia binadamu asiongee, si ndio? Kwa kila mmoja anaongea jinsi anavyojisikia. Lakini sisi kama wachezaji na pamoja na benchi la ufundi, malengo yetu ni kwenda kuchukua ubingwa msimu ambao unakuwa mbele yetu. Na kila kitu kinawezekana. Na mtu mpaka anasema hivyo ujue anakuhofia, au watu wanasema hivyo ujue wana hofu na nyie. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupambana, hatusikilizi sana maneno ya watu, tutapambana kama sisi wachezaji ili kufanya Azam FC iwepo juu zaidi.
Feisal, wewe uliamua kutoka Young Africans ukaja kucheza Azam, tofauti na wachezaji wengi wanawaza sana kucheza Simba na Yanga, lakini ulionekana kuwa kinyume kidogo, ukatoka Azam, ukatoka Yanga ukaja Azam. Unafikiri akili ya wachezaji wa Tanzania ya kuwaza Simba na Yanga kuona kwamba ndio ulipo mpira, wewe unaizungumziaje ama unawashauri vipi wachezaji wa Tanzania? Ni kweli mpira huko Simba na Yanga tu na timu zingine pia?
Mpira upo Simba na Yanga tu. Mchezaji unafanya kazi kokote. Mchezaji, hii ni kazi yako, si ndio? Na kama kazi yako kokote pale unafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia sana kwenda kucheza Simba na Yanga, sasa utakuwa kuna uwezo kuamini uwezo wako. Lakini kama mchezaji ambaye unaamini uwezo wako, na unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi unafanya kazi kokote pale. Mchezaji mpira unafanya kazi kokote kwa sababu hii ni kazi yako, si ndio? Huwezi kuchagua sehemu ambayo unakwenda kufanya kazi. Kokote pale unapoajiriwa unaenda kufanya kazi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema bwana mimi nataka timu hii tu, unachagua timu ya kucheza, sasa kweli utakuwa unaheshimu sana kazi yako. Mchezaji ambaye unaheshimu kazi yako na unaipenda kazi yako, basi unafanya kazi kokote pale anapokujalia Mwenyezi Mungu, sio? Kwa sababu leo upo pale, kesho upo, sio?